Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your
Uimbaji ni mahali ambapo pia panakufanya wewe uendelee kubarikiwa na kufungua moyo wako zaidi. Na imani kabisa umebarikiwa na nyimbo kadhaa ambazo umezitazama kwa hapo, na sasa tumerejea tena katika sehemu nyingine katika mtiririko mzuri kama nilivyokuambia wa vipindi vyetu kupitia Amka TumsifuMungu, ambao imekuwa ni moja kati ya kipindi bora kabisa Afrika Mashariki kukubariki na kukubadilisha mtazamo wa maisha yako. Na sasa ni nafasi nzuri kabisa ambayo naenda kukuletea, ambapo kwa sasa tunaenda kuangazia hasa upana zaidi kuhusiana na mada ambayo tumeiandaa, ambapo tuko na watumishi wa Mungu hawa wamekuwa wakitubariki na kutupasha huku na kule kila kona za Biblia na kutusogeza karibu na uwepo wa Bwana kwa kupitia maandiko ya Biblia. Na tutaenda kuangazia na kugusia hasa katika mada ambayo inasema fanya kama alivyofanya nduguyo. Fanya kama alivyofanya nduguyo. Mada hii imetufanya leo watumishi hawa wa Mungu waweze kuwepo hapa na tutaenda kuwafahamu zaidi kwa upana, ingawa si mara ya kwanza kuweza kuketi nasi katika studio zetu. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Karibu sana Mchungaji Patrick Kipara, lakini pia karibu sana mtumishi Amos.
Ndiyo.
Kuna wengi ambao wanawafuatilia kwa sasa, ni mara ya kwanza wanatega sikio lao na kuwatazama kupitia television, kupitia matangazo yetu mubashara kabisa.
Ndiyo.
Mnaweza mkajieleza pia kwa kila mmoja baada ya mwingine kwa usahihi.
Sawa. Kama ulivyosema, mimi naitwa Patrick Kipara. Sio mara ya kwanza kupata mwaliko kwenye kituo hiki, ni nadhani mara nyingi tu nimekuwa mkinialika, lakini pia nimekuwa nikifanya na kituo tanzu cha hapa cha Kiss FM. Huwa tuna kipindi chetu pale tunarusha, inaitwa Ile Injili ya Asili, na nadhani ndipo tulipokutania.
Yeah.
Na pia ni mchungaji wa kanisa hapa Mwanza, lipo maeneo ya Kirumba, barabara ya Mwaloni, linaitwa Ile Injili ya Asili, kama tu ambavyo kipindi chetu kinaitwa Ile Injili ya Asili.
Ile Injili ya Asili, ndio.
Ndio, lakini pia ninahudumia makanisa mengine madogo madogo ambayo yamezaliwa na hilo, na lengo tu ni kuwafanya watu wamkaribie Bwana na wamjue Mungu wao.
Ndio. Amen.
Na pia tuko hapa kwa jukumu hilo, pia kujaribu kuwafanya watu wamjue Mungu wao na namna ya kumwendea huyo Mungu wao.
Sawa, ijue ile injili ya asili.
Ndio. Ndio.
Na karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Kama vile mmesikia, naitwa ndugu Amos Kimosop, natokea Nairobi, Kenya, na hudumu na huduma ambayo inaitwa Kanisa la Kutoka kwa Tatu la Kipentekote, ama kwa Kiingereza tunaita Third Exodus Pentecostal Assembly, chini ya mchungaji anaitwa Wycliffe Kabelwa.
Ndio. Ndio.
Na nafurahia wakati ni mara yangu ya pili kurudi hapa kwenye studio hizi za Star TV.
Amen, amen, amen.
Mara ya mwisho tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya upendo, na naamini pia leo itakuwa ya baraka.
Ndio. Ndio.
Nafurahia sana kwa makaribisho ambayo mmetupa.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Amen. Na kwa yule mtazamaji basi ambaye unatufuatilia kwa sasa, umefungulia television yako, hujachelewa bwana, ndio wakati sahihi kabisa. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakipenyeza injili ya Bwana kila kona katika pande kuu nne za dunia. Afrika Mashariki wamekuwa wakigusia hasa kwa kina. Na leo tumempata tena kwa mara ya pili mgeni wetu huyu. Kwa sasa naweza kusema ni mwenyeji kutoka kule Kenya.
Asante.
Yote hayo ni kuhakikisha kila mmoja anabarikiwa kwa uwepo wa Bwana na kuona namna gani tunavyoendelea kulisukuma gurudumu hili. Mada yetu inasema fanya kama alivyofanya nduguyo.
Ndio.
Fanya kama alivyofanya nduguyo.
Ndio.
Na kabla yote napenda sasa tufungue kipindi hiki kwa njia ya maombi kuweza kumshukuru Mungu kwa neema aliyotupatia.
Ndio. Amen.
Karibu sana.
Amos mgeni ndio tutangulia kumwomba.
Ya mgeni atufungulie.
Tuweze kuomba.
Amen.
Tunashukuru Bwana Yesu kwa fursa hii umetupatia tuweze kushiriki neno lako.
Maana wewe unapenda wakati ambapo tunaongea kukuhusu Bwana.
Amina.
Maana unasema ukiinuliwa utawavuta watu waje kwako.
Amina.
Tuko hapa kuinua jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na ili Bwana watu wako pia walio katika giza wakaweze kuona nuru, wenye dhambi wakaweze kuokoka, walio wa Kristo wakaweze kuimarika Bwana katika Ukristo wao.
Amina.
Ni asante Bwana, nashukuru kwa yote yale ambayo tutajadiliana hapa ama kuzungumza.
Ndiyo.
Hebu ikaweze kuwa ni ya manufaa kwetu sisi na pia kwa watazamaji waweze kunufaika Bwana.
Amen.
Ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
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 Naam.
Ya, kuna wengine wanasema kwamba tunatamani tuonje utamu wa Yesu Bwana katika tuonje utamu wa Yesu katika mianzo hii ya mwezi huu na huu mwezi wa Januari huu ikiwa ni tarehe 20, tunaelekea ukingoni.
Ya mwaka mpya. Ndiyo. Ndiyo.
Ya, bado kidogo tumalize.
Ndiyo.
Karibu sana ndugu yangu hapa. Imekuwa ni heri njema kabisa Mungu kuweza kukupa kibali kufika hapa na mwenyeji hapa
Asante. Asante. Amen.
Ndiyo.
Mchungaji Patrick Kipala.
Ndiyo.
Nina imani ndugu yetu mwingine pia
Hatujamtambulisha. Amekaa kule kando kwa ajili ya kusoma maandiko.
ndio, sawa kabisa.
Anaitwa Demetrius Richard. Na wale wanaosikiliza kipindi cha ile Injili ya Asili kule Kiss FM, yeye ni maarufu sana kwao. Na amekuwa tu akitoa huduma nzuri na wengi wanasema wanabarikiwa na yeye.
Wanabarikiwa na ndio.
Naye tuko naye sasa, yeye hataki watu wamuone na anaamua kujificha kando, lakini nadhani wataisikia sauti yake.
Ndio, wakisikia sauti yake watatambua ni mtumishi wa Mungu huyu.
Amen.
Sawa, tuelekee moja kwa moja sasa kutazama mada ambayo tuko nayo mezani, ambayo leo itaenda kutupa chachu zaidi ya kutupa njia bora na usahihi wa kupitia maandiko matakatifu
Ndio. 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 Sawa. Sasa mada yetu tumeitolea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Labda tu ndugu Demetri atusomee hiyo, alafu ndio tuanzie hapo. Kwa nini tunasema fanya kama alivyofanya nduguyo?
alivyofanya ndugu.
Nitasoma.
Ndio.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde.
Amina. Sasa lengo la kuleta hii mada ni kujaribu kuonyesha watu kwamba tunapomwabudu Mungu, tunapomtafuta Mungu, sisi sio watu wa kwanza kuanza kumwabudu Mungu. Kuna watu walitutangulia huko nyuma kumwabudu Mungu. Sasa kama tunataka kumwabudu Mungu kwa mafanikio, inatupasa tuangalie waliomwabudu Mungu wakafanikiwa, tupite njia ile waliopita waliofanikiwa, tukiwa na uhakika kwamba tutafanikiwa.
Amen.
Lakini kama tutapita njia ile ya waliofanikiwa, basi tujue tu kwamba tumepita njia makosa na mafanikio kwetu hayo tusahau. Kwa hiyo wakati wote tunapoenda, Mungu ametuwekea vielelezo. Yaani sawa tuna mtu anayesafiri barabarani, kwenye barabara huwa kuna mawe ya kuonyesha mwendo na kuonyesha njia na vibao. Yaani vibao utakuta kibao kinakwambia hapo kuna mteremko mkali, hapo kuna mpando mkali, kuna kona kali, umebakiza kilomita kadhaa kufika unakoenda, kuna wanyama wakali, kuna njia ya mifugo, kuna watoto wa shule. Kwa hiyo hizo zote ni tahadhari na matangazo kuonyesha kwamba njia unayopita unapaswa uiendee kwa umakini kwa kiwango gani. Sasa watu wa kwanza kabisa kumwabudu Mungu nje ya wakati wa umilele, yani unajua kitabu cha Mwanzo kina wakati wa umilele, kina wakati wa anguko, alafu kina wakati wa mwanzo mpya kwa Nuhu. Yani kimegawanyika mara tatu. Yani kuna wakati ambapo Adamu na Hawa walikuwa wanaishi milele bila kufa, bila mahangaiko, bila shida. Kwa hiyo walikuja wakaanguka. Walipoanguka wakatoka kwenye umilele. Kwa hiyo wakaingia kwenye wakati. Sasa walipata watoto. Alikuwepo Kaini na Habili. Wale watoto walitafuta tena njia ya kurudi kwenye umilele.
Kurudi kwenye uzima wa milele, kupata kibali cha Mungu. Kama sisi ambavyo pia tunatafuta namna ya kupokea uzima wa milele. Kwa hiyo wakaenda kuabudu, kutoa dhabihu kwa Mungu. Dhabihu ya mmoja ikakataliwa na dhabihu ya mwingine ikakubaliwa. Sasa Mungu kwa neema zake ilimgharimu amwendee yule ambaye alitoa dhabihu makosa, amwambie tu usiumie moyo, usihangaike, usikasirike, tulia, fanya kama alivyofanya ndugu yako, nitakupokea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Kaini alichotakiwa kufanya ni kuangalizia. Yaani umeingia kwenye chumba cha mtihani, umefanya wa kwanza umefeli, alafu msimamizi akwambia hiyo chana, chukua karatasi nyingine hii hapa, alafu angalizia kwa ndugu yako kopi kama alivyofanya ndugu yako, mimi nakupitisha tu.
Amefanya vile
Alafu Kaini akagoma, akakataa. Na sasa hiyo ilimpeleka sehemu mbaya, kwa sababu maandiko yanatuambia baada ya hapo alitoka usoni pa Mungu. Kutoka usoni pa Mungu ni kutengwa na Mungu milele. Sasa kabla sijamwachia ndugu yangu Amos, kuna kitu nataka tu niweke hapo kwamba walijuaje, yani Kaini na Abili walijuaje kwamba ibada ya Abili imepokelewa na ibada ya Kaini imekataliwa? Huenda tu hilo ndio ningetaka wanaotutizama wajue, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo haionyeshi ni nini kilifanyika kikawa ni utambulisho kwamba ibada ya Abili imetambulika mbele za Bwana na imekubalika na ibada ya Kaini imekataliwa. Lakini kilifanyika, maandiko hayakuonyesha, ila maandiko yanakuja kuonyesha kwa mbele miaka mingi baadaye kwamba Mungu huwa anapokeaje dhabihu zetu, anapokeaje ibada zetu na anazikubali vipi.
kwa mbele.
Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa utaiona kwa Musa, utaiona kwa Elia, utaiona kwa Gideoni, halafu mwisho utaiona kwa wanafunzi wa Yesu Kristo siku ya Pentekoste.
Amen.
Hiyo ndio inatoa ushahidi ambavyo Mungu huwa anapokea ibada zetu.
Anapokea ibada zetu.
Na sasa na wewe kama kuna kitu unashindania, ni kuhakikisha umefikia kiwango ambacho Mungu anakuwekea tiki au anakuwekea muhuri wake kwenye ibada yako.
Amen.
Sasa baada ya hapo tunajua kilichofuatia ni kwamba Kaini aliondoka kwenye uso wa Bwana na maisha yakawa vuruvururu, na baadaye ikaja gharika, na baada ya gharika ikaja neema kwa Ibrahimu. Ibrahimu akazaa watoto wa mwisho akajikuta kwa sababu ya chuki ya ndugu yao, yani wale watoto 12 wa Yakobo walimchukia ndugu yao Yusufu wakamuuza, na Mungu kulipiza, yani kutoa adhabu ya hiyo chuki iliwagharimu hao Israeli kujipata wameenda Misri na wakawa utumwani kwa miaka 400. Yani walilipia chuki yao kwa miaka 400. Unaona hawa kidogo angalia kwa ni tofauti na Kaini. Chuki ya Kaini ilimgharimu kuua, na alipoua ilimgharimu kutengwa na Mungu milele. Lakini chuki ya watoto wa Yakobo dhidi ya ndugu yao Yusufu ilikuwa ni kuua. Yaani lengo kabisa ilikuwa ni kama sana Kaini kuua. Lakini tu neema ya Mungu ikapita kwa mmoja, nadhani ni Reuben, kitu kama hicho, ni Yuda. Akasema tusimuue tu, kuna jamaa wa Ishmaeli wanapita pale, tumuuze. Lakini kumuuza walikuwa pia wamempoteza. Ingawa pia Mungu akitupa kibali tutaongelea hayo na yenyewe kwa sababu yana kivuli cha Yesu Kristo wakati fulani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wakawa wamemtoa, wamempeleka Misri. Kwa hiyo Mungu alihakikisha wanalipa.
Wanalipia.
Kwa hiyo wakaenda utumwani, na walivyoenda utumwani na wenyewe kwa namna fulani walimpoteza Mungu. Yaani wao hawakuweza kupata tena ushirika na Mungu wao Ila Mungu alikuwa anawakumbuka. Na ndipo kafika wakati fulani akaenda akamtuma Musa watoe. Sasa hapo ndipo tunapotaka kuonyesha Mungu anapopokea ibada zetu. Alipowatoa, walipokuwa wametoka, wamevuka jangwa, yani wamepita bahari ya Shamu wamefika jangwani, ilibidi wafanye kama alivyofanya Abili. Wachukue kondoo, wachinje, wamweke kwenye madhabahu. Sasa ilibidi Mungu athibitishe kwamba amepokea hiyo ibada.
Yeah. Amina.
Sasa hebu isome ndugu Deme Walawi 9 kwa msikilizaji wetu labda anayetufuatilia, unaweza ukaipata hiyo kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 9 mstari wa 24.
Amen. Anasema kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana.
Ndio. Hebu anzia juu kidogo, labda anzia labda mstari wa 23.
Okay, anasema
Tumeambiwa tuna muda wa kutosha, tuji nafasi tu.
kisha Musa na Haruni wakaingia ndani ya hema ya kukutania. Kisha wakatoka nje na kuwabarikia watu.
Ndio.
Na huo utukufu wa Bwana ukawatokea watu wote.
Ndio.
Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuiteketeza sadaka ya kuteketezwa.
Moto. Jina la Bwana sifa.
Amina.
Ambao haukutengenezwa kwa mikono ya wanadamu, ulitoka kwa Bwana, ulitoka mbinguni, ukaja ukaiteketeza ile sadaka. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba hata kule kwa Abili kilichofanya itambulike ni moto ulitoka mbinguni ukateketeza sadaka ya Abili, na ikamfanya Kaini ajue kwamba sadaka ya Abili imepokelewa na ya kwangu haikupokelewa. Lakini pia ilimfanya Abili ajue kwamba ibada yake Mungu ameipokea.
Ameipokea. Amen.
Kwa hiyo moto wa Mungu ulishuka. Sasa huo moto wa Mungu, kabla sijamwachia ndugu yangu Amos, ni nini? Mungu abariki. Sasa huo moto wa Mungu ulioshuka ndio moto ule ule Musa alikutana nao kwenye kijiti kule. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ule moto kwenye Kutoka 3, huo moto wenyewe ulisema, uliongea, ukasema huo moto ni Mungu. Kwa hiyo moto wa Mungu ni Mungu. Kwa soma maandiko makini sasa, kwa sababu najua tunatazama na watu mchanganyiko. Yesu kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4, nadhani mstari wa 24 kitu kama hicho, akiongea na mwanamke Msamaria alimwambia Mungu ni roho. Kwa hiyo huo moto wa Mungu kwa lugha nyepesi ya Wakristo tungeuita ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sasa ili kudhibitisha kwamba ibada yako imekubalika, inampasa Mungu athibitishe hicho kitu cha ibada yako kwa Roho Mtakatifu halisi. Yaani Mungu mwenyewe ndiye awe muhuri wa ibada yako.
Kwa ibada yako. Amen.
Sawa sawa. Sasa nadhani hapo hata wanaotazama watakuwa wametupata kwa kiwango fulani. Nadhani kuna swali.
Leo hapana, leo.
Leo hapana.
Leo ni mtiririko, leo ni mtiririko ya.
Leo ni
Sema tupo na wadau wengi sana na tupo na watu wengi ambao wanatufuatilia ulimwenguni, na mtazamaji kweli ambaye unatamani kuungana nasi sasa, hata pia kwa kutuma maswali unaweza kutufuatilia kwa kupitia 0655770996, 0655770996.
ndio. Ndio.
Hiyo ni namba ambayo itakufanya wewe uweze kutubariki pia kwa maswali ama kitu chochote ambacho Mungu akubariki kupitia mada hii ambayo unaitazama kwa sasa. Cha pekee kabisa, ngoja sasa nitazame wimbo, nitazame ujumbe mmoja. Huyu anasema kwamba anaitwa Maganga Peter au baba wa paroko wa Inyonga, Mlele Katavi. Anasema anawafuatilia muda huu kwa makini sana. Na huyu si mwingine, hajataja jina lake na hajasema anatoka wapi, lakini anasema kwamba nabarikiwa sana, kipindi ni kizuri, amka TumsifuMungu. Mungu awabariki sana. Tuendelee sasa Pastor Patrick Kipara.
Sawa. Amos, una cha kuongeza hapo? Nikuachie kwanza, hapo nitarudia tena baadaye.
Pengine kurudi nyuma tu kidogo,
Ndio.
ndio dhabihu ipokelewe.
Ndio.
Lazima kuna kitu ambacho Abili alifanya kikampendeza Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hii ni kutuonyesha kwamba kuna kitu ambacho inabidi tufanye ambacho kinaweza kumpendeza Mungu, ndiye akakuja akapokea dhabihu kwa moto.
Kumpendeza.
Ukiangalia vizuri katika Biblia vile inasema katika Waebrania 11 inasema Abili kwa imani alitoa dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Ndiyo. Kwa imani.
Kwa imani. Na imani huja kwa kusikia.
Ndiyo.
Kusikia neno la Mungu. Na ukiangalia vizuri wakati walikuwa wanatoa dhabihu, Kaini sijui ni kama hakukuwa na ufunuo ama hakuwa, ama imani yake ilikuwa imepotoka, sijui niweze kutumia maneno gani. Lakini ukiangalia vizuri, kwa imani Abili aliangalia wakati wazazi wake walipoanguka, ni nini Mungu alifanya? Mungu alifanya nini? Kitu Mungu alifanya, kwa sababu walipoanguka kitu walifanya, walichukua yale majani ya mtini wakajifunika uchi wao.
Ndiyo.
Na Mungu akaja akiwa ametembea pale kwenye bustani akiuliza Adamu, Adamu yuko wapi? Adamu akasema tumetambua tuko uchi, tumejificha. Akauliza mlikula kwenye ile mti? Sasa ile mti ilikuwa ni tunda la matokeo ya nchi.
Ndiyo.
Na sina muda ya kuelezea zaidi, lakini kuna mahali hapo Mungu anasema, Mungu ukiangalia vizuri Biblia, Mungu hakulaani Adamu na mkewe, hakuwalaani.
Ndiyo.
Lakini aliwaadhibu tu, akamwambia kuanzia sasa utakuwa unatoa jasho, mwanamke utakuwa unazaa kwa uchungu, lakini kuwalaani hakulaani.
Ndiyo.
Lakini nyoka alilaaniwa na ardhi pia ililaaniwa.
Na ardhi.
Sasa ukiangalia vizuri, Kaini alipotoa dhabihu yake, alitoa dhabihu kutokana na matunda ya ardhi.
Amen.
Kutoa matunda ya ardhi.
Iliyolaaniwa.
Ardhi ambayo ilikuwa imelaaniwa tayari.
Imeshalaaniwa tayari, ndio.
Sasa ni vizuri sana kuchunguza ambacho tunamtolea Mungu. Je, ni kitu ambacho kinampendeza Mungu ama ni kitu ambacho kimelaaniwa?
Imelaaniwa tayari.
Angalia Abili alipotazama, aliona Mungu alifanya nini wakati wazazi wake walianguka. Mungu alichinja mwana-kondoo. Na alipochinja mwana-kondoo akatumia ile ngozi akawavalisha. Ilikuwa inaonekana ni kitu ambacho si cha kupendeza kwa macho ya mwanadamu, damu kila mahali. Kwa macho ya kibinadamu ilikuwa inaonekana ni kitu ambacho hakivutii. Lakini hicho ndio kilikuwa kimempendeza Mungu.
Ndiyo.
Yaani kwa njia nyingine naweza sema, yani mambo ambayo pengine tunafikiri ambayo yanachukiza sisi kama wanadamu, yanatukera, kumbe hayo ndio yanampendeza Mungu.
Yanatukera.
Biblia mahali pengine inasema kwamba kwa njia ambayo inaitwa uzushi ndio injili inahubiriwa.
Uzushi.
Alafu njia zake si zetu. Anasema yani kile ambacho mwanadamu anaita ni busara ama hekima, hiyo ni upumbavu kwa Mungu. Na kile ambacho ni upumbavu kwa Mungu ndio kwa mwanadamu ndio Mungu anaita hekima.
Upumbavu kwa mwanadamu.
Mungu anakita hekima.
Hiyo ndio hekima kuu ya Mungu.
Sasa ukiangalia yani ile dhabihu ilikuwa inaonekana ni kama haipendezi, lakini ile ya Kaini ilikuwa inavutia sana.
Ndiyo.
Maua, matunda, yani kama ukiangalia hata tukisema kwa makanisa yetu siku ya leo, yani vile ambavyo watu wakitoa ibada zao, saa zingine inaonekana kwa macho ya mwanadamu ni ya kupendeza.
Amen.
Lakini je, iko sawasawa na neno?
Na ndio.
Yani kuna mahali kama vile mada yetu ama kichwa chetu inasema fanya vile ambavyo ndugu yako alifanya. Sasa Abili aliangalia kile ambacho Mungu alifanya. Mungu ndiye alikuwa mfano wake, kielelezo chake.
Kielelezo chake.
Angalia, Mungu alichinja mwana-kondoo. Oh, kwa hivyo Mungu anapenda dhabihu ambayo ni ya damu.
Ndiyo.
Na unajua mahali kuna damu kuna uzima. Usisahau vile.
Lakini pia kuna mauti.
Na pia kuna mauti. Yaani kuna kitu fulani lazima kife ndio kingine kiishe.
Ndio kitu kingine kiingie, ndio.
Yote ambayo tunafanya hata hapa wanadamu, tukila chakula kama ni kuku tunapenda kula, huyu kuku lazima ale, afe ndio wewe uweze kula, ndio uweze kuishi.
Uweze kuishi, ndio.
Ndivyo pia Yesu ambaye ni mwana kondoo wa Mungu ilikuwa inaashiria Yesu Kristo. Na sasa ndio kama tu kuunga mkono kile ambacho sasa Abili alitoa kitu ambacho Kilimpendeza Mungu, ndio moto ukashuka. Na je, sisi tuko na nini ambacho tunaweza kumtolea Mungu cha kumpendeza?
Cha kumpendeza, ndio.
Kwa sababu Abili, kuna mhubiri fulani alisema mahali, akasema kwamba Abili alienda akatoa dhabihu, akasema Mungu upokee usipokee.
Kaini.
Kaini, Kaini. Yaani yeye hakujali kama Mungu atapokea ama hakupokea, atapokea. Liwe liwalo, ndio hiyo dhabihu yangu.
Na sasa watu kama hao wapo kweli?
Kumpokea ndugu Amos kutokea hapo, na hilo ndio jambo la kuwa makini sana nalo, kwa sababu watu wengi wanaenda ibadani kana kwamba wanaenda kumsaidia Mungu, yani kwamba tunaenda tu kwa sababu Mungu anahitaji watu kumwabudu, hebu asije akajisikia vibaya kwa sababu hakuna watu wa kumwabudu, ngoja tukamsaidie angalau na yeye afarijike aone kuna watu kidogo.
Msaidia Mungu. Ndio. Kuna watu kidogo wanahusika.
Lakini suala la ibada kwa Mkristo ni suala la kufa na kupona, ni suala la kuchukulia kwa umakini sana, kwa sababu unacheza mchezo wa uzima na mauti.
Amen.
Kama ukiabudu ovyo ovyo kama Kaini alivyoabudu, Kaini aliabudu bora liende, Mungu akipokea sawa, atake asipokea, lakini atapokea tu.
Bora liende, ndio. Asipopokea
Kwani asipokea? Sasa nataka kuabudiwa. Jina Bwana sifa. Sio hivyo. Maandiko yanasema tunatimiza wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka. Kwa hiyo unapomwendea Mungu, unapaswa umwendee Mungu kwa akili timamu. Yaani hiyo ni zaidi ya kwenda kufanya operation ya moyo.
hapo hapo nataka tugusie, ukimaanisha kwamba waumini wengi ama washirika wengi wanaenda kanisani kwa kutoa dhabihu kwa mihemko, lakini sio kiroho.
Yaani mtu ataenda kanisani kwa sababu alikuta baba na mama wanaenda kanisani. Hata kuna wengine pia walishaamini kwamba ili umpendeze Mungu lazima utoe sadaka kubwa. Na sisi wahubiri ni watu, wakati mwingine tunaweza kusema sisi ni watu wabaya. Ingawa siamini mhubiri anapaswa kuwa mtu mbaya. Wahubiri wanahubiri injili ambayo inahusika na maslahi yao tu. Hawahubiri injili ambayo inahusika na maslahi ya nafsi za watu. Kwa hiyo ndio mtu atakwambia toa tu zawadi kubwa na Mungu atakubariki, toa fedha ubarikiwe. Sasa okay, mimi naamini kutoa sadaka kuna baraka nyuma yake, naamini kitu cha namna hiyo. Lakini maandiko kuna mahali yamesema, nadhani kwenye Samueli ya pili ya kwanza sura ya 15 anasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
Kuliko dhabihu.
Nadhani napata ndugu Deme 15, nadhani kwa Samueli ya kwanza sura ya 15 inasema kutii ni bora kuliko
Bora dhabihu.
Kuliko dhabihu.
dhabihu. Huyu alikuwa ni mzee Eli, ni Samueli anamwambia mfalme Sauli.
Samuel.
Sawa.
Umeipata eh? Hebu isome.
Anasema Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 22.
Ongeza sauti kidogo.
Na Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 22.
Sauti kidogo. Ndiyo.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Ndiyo. Tulia hapo kidogo. Nataka kuonyesha tu wanaotusikiliza sasa hivi na kutazama ni kwamba alikuwepo Sauli ambaye alikuwa amepita mkondo wa kufikiria kwamba tunaweza tukamshawishi Mungu kwa kumpa sadaka nzuri, na hiyo itamfanya asione yale tumefanya baada ya kutokutii neno lake, kwamba Mungu tukimpelekea zabihu, tukimpelekea sadaka, Mungu atapotezea.
Atapotezea, ndio.
Sio Mungu huyu wa Biblia.
Amen.
Sawa.
Mungu wa Biblia hapotezei neno lake.
Apotezee neno lake. Na asante sana Pastor Patrick Kipala na mtumishi wa Mungu hapa Mchungaji Amos. Na bado kuna watu ambao pia wanatufuatilia, ngoja tutazame, lakini pia mtazamaji bado na nafasi nzuri kabisa, maana muda wetu bado ni mzuri pia kuweza kuhakikisha kwamba unatuma ujumbe wako kupitia 0655 770996 0655 770996 ni namba ambayo itakufanya wewe uweze kubarikiwa zaidi.
Ndiyo.
Moja kwa moja sasa, ujumbe mmoja baada ya mwingine. Huyu anasema kwamba mtumishi wa Mungu barikiwe kwa ujumbe wako mzuri sana. Anatokea Biharamulo Nyakahura.
Nyakahura.
Nyakahura alivyoandika sasa. Huyu anasema kwamba natokea Arusha. Anasema kwa mchungaji, nawafuatilia mno hata kwenye redio pia uko vizuri, unafundisha vizuri Biblia kuhusu ya, huyu amegusia pia kuhusu mwanamke kuendesha ibada. Yote haya anayafuatilia kupitia kipindi chako. Huyu si mwingine anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, nafuatilia kipindi hiki Amka TumsifuMungu. Mungu awabariki sana. Kinatukumbusha mambo makuu ya imani by James Chitoleje ni Kibondo huyu kutokea kule Kibondo. Anasema kwamba anaitwa Jackson Damian, nipo Dar es Salaam, naomba mchungaji hapo utufafanulie kwa undani zaidi, maana mimi pia nimekuwa ni mdau nikikufuatilia hata pia kwenye redio. Huyu anasema kwamba tunaendelea kubarikiwa kwa kipindi kizuri sana. Mungu aendelee kuwabariki watumishi wake, amina. Huyu anaitwa Mama Lilian Mtwara, huyu naye pia anabarikiwa na kipindi hiki. Mmekuwa ni baraka kwa watu wengi sana. Na amen, amen.
Sifa na zimrudie Bwana.
Na mtazamaji, endelea kutuma ujumbe wako nasi pia tutausoma, na kama una swali lolote pia unaweza ukalituma nasi pia tutalipitia kwa umakini sana. Karibu sana Pastor Patrick Kipara.
Basi tuendelee. Kwa hiyo watu wanafikiria Mungu anapotezea. Mungu hapotezei neno lake. Yeye anajali. Yeye anasema nitalifuatilia neno langu mpaka nihakikishe limetimiza makusudi niliyolitumia. Deme, sasa endelea kusoma.
Amen.
Amen. Anasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Sauti yake. Kwa hiyo unaona Mungu ukiweka sadaka na utiifu kwenye neno lake, kipaumbele chake ni utii kwenye neno lake.
Anachagua. Chaguo
Amen.
Kwa hiyo ukiharibu utii, hata ungepeleka sadaka za pesa zote zilizoko benki kuu na hazina zote za dhahabu zilizoko kwenye migodi, wewe umepotea. Kwanza uwezo kumtisha Mungu kwa pesa na sadaka, kwa sababu dhahabu kaumba yeye, samaki wa ziwa Victoria, bahari ya Hindi, sijui wapi kaumba yeye, migodi yote kaumba yeye. Sasa unamtisha na nini? Kwa hiyo sio swala la pesa, ni swala la unyofu wa moyo wako. Endelea.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Angalia kutii. Ndio. Kwa hiyo watu wameacha kuwahubiria watu watii neno la Mungu.
Amen.
Watu wamewahubiria watu watoe pesa, watoe sadaka, wapande mbegu, wanunue mafuta, wanunue chumvi, vitu ambavyo hata ukiangalia kwenye maandiko huvioni. Sikize, naomba niweke kwa makini. Watu wasema pati tunazuia tusitoe sadaka. Mimi sio fundisho, sijawahi na sina mpango wa kumzuia mtu asitoe sadaka. Nahubiri kutoa sadaka na mimi mwenyewe natoa sadaka.
Fanya kama alivyofanya ndugu.
Ila ufanye kama alivyofanya ndugu yako.
Alivyofanya ndugu ndio.
Sasa hapo kuna ndugu yetu mwingine Sauli alifanya. Sasa kama Sauli ni kwako ni kivutio, yani kama unavutiwa na yale alifanya Sauli ya kutokutii sauti ya Mungu, basi fanya kama alivyofanya ndugu yako. Ila kama wewe unataka kumvutia Mungu, pembeni ya Sauli alikuwepo Daudi.
Amen.
Daudi alisikiza sauti ya Mungu na akafanya kama vile ambavyo Mungu amesema.
Amen, amen.
Ndio ndugu Amos ametoka kutuonyesha hapa kwamba Abili aliangalia yale Mungu alifanya, na alipoangalia yale Mungu aliyofanya, Abili akajua hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Abili akafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama ndugu yako ni Abili, na wewe fanya kama alivyofanya ndugu yako.
Kama alivyofanya ndugu yako. Amen. Sawa kabisa. Sasa nielekee kwa Pastor Amos, nina swali hapa.
Ndio.
Ni mambo gani ya msingi hasa mtu atakiwa ayazingatie ili asitoke katika uwepo wa Bwana, ili kuiga ama kufanya kama alivyofanya nduguyo, lakini pia yasimtoe ndani ya uwepo wa Bwana, na ni yapi ambayo hatakiwi pia kuyafuata?
Kitu ningesema tuna kipimo ambacho tumepewa ni neno la Mungu. Biblia ambayo tumepewa, kuna mifano mingi sana. Kama vile tumesoma kuhusu Abili.
Kuna Abili aliona kile ambacho Mungu alitenda, na Mungu naona anampatia Kaini nafasi ya ziada aweze kurudi tena akarekebishe.
Ya ziada.
So kuna uwezekano mtu akafanya kitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni neno lake. Kile ambacho kimeandikwa kwa maandiko, kile ambacho Mungu angependa umtolee, hicho ndio unamtolea. Mambo ambayo hampendezi Mungu, kama ni dhabihu ambayo unatoa, toa dhabihu sawa sawa na maandiko. Ukiangalia katika kitabu cha Walawi, Mungu anaelezea dhabihu angependa atolewe. Kama ni kuhani, kuna vile alivyofaa kuvaa. Ni dhabihu aina gani ambayo ilikuwa inatolewa kwa ajili ya dhambi gani, kwa ajili ya makosa gani, ama kwa ajili ya kitu fulani. Kuna dhabihu walikuwa wanatoa. Si dhabihu yoyote tu ile.
Bora dhabihu
Si dhabihu tu bora dhabihu. Na ndiposa ndio unaona kama makanisani watu tu wanatoa chochote ambacho si neno. Unakuta kama haya mambo ambayo mchungaji anataja hapa. Yaani kuna sadaka, unasikia sijui sadaka ya Krismasi, sijui sadaka
ya kujifungamanisha na madhabahu,
ya sijui ya kununulia mchungaji gari, sijui sadaka. Haya ni mambo ambayo yanaonekana kwa macho ya mwanadamu kama ni mambo mazuri, lakini ukichunguza na maandiko hayapo.
Haya hapo ndio.
Dhabihu kubwa hata ile Mungu ambaye angependa kutoa umtolee ni moyo wako. Unakuta kama watu kama kwenda kanisani, unakuta watu wanavaa vile ambavyo wanavyotaka. Anasema Mungu angalii mavazi,
mavazi
Anaangalia ndani.
Mungu anaangalia roho. Lakini ukiangalia katika Warumi 12:1, nadhani ndugu Deme, sijui kama tuko na muda ya kusoma, anasema tutoe miili yetu kama dhabihu.
kama dhabihu,
Hajasema nafsi ama roho. Tutoe miili yetu.
miili pia.
Kwa hivyo Mungu anajali hata vile ambavyo tunavyovaa. Tusiende kwa mbele zake tumevaa mavazi ambayo yanamchukiza. Na nasema tunamwabudu. Hata jibu dhabihu zetu kwa moto. Sijui ndugu, hebu tusomee.
Warumi sura 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ibada ndio ibada ya maana. Sasa unaona vitu ambavyo tunafanya hata kwenye hii miili yetu. Unakuta mtu ana mwili huu anaenda anafanyisha usharati. Alafu kesho ama leo ni Jumapili, ako kanisani kwenye kwaya pale, na anafikiria dhabihu yake inaweza kubalika.
Ana yuko kanisani. Na ndo anaimbisha pambio kabisa.
Ndiyo.
Ndiye anaimbisha pambio, mhubiri anahubiri pale, na pia jana usiku inajulikana, si kila mtu anajua, lakini yeye anajua mahali alipokuwa haikuwa mahali pazuri.
Ndiyo.
Sasa dhabihu kama hiyo Mungu atapokeaje? Unaona? Na Biblia inasema toeni miili yenu. Na mahali pengine pia Biblia Paulo anatuambia kwamba hii miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
La Roho Mtakatifu. Yeah.
So si kila kitu ambacho unaweza enda kumtolea Mungu.
Unapaswa na umakini.
Lazima ukuwe na makini kile ambacho unamtolea Mungu.
Naam, asante sana Mchungaji Amos kutoka kule Kenya. Huyo anasema kwamba anaitwa Nicholas Samuel kutoka KKKT Mbeya. Mungu awabariki sana. Naomba jina pia kule YouTube natupata kwa kuandika Amka TumsifuMungu ama Habari Star TV. Anasema kwamba Pastor Kipara, mafundisho yako mazuri sana, lakini pia karibu sana Pastor Amos from Kenya. Jina la Bwana libarikiwe na lipewe sifa.
Amina, asante.
Ya, huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Ibrahim Baba Jamani, anatokea Shinyanga huyu mjini. Anasema kwamba ana swali, je, ni kwa nini mtu mwenye dhambi kwa sasa hivi walio wengi wako makini sana? Na je, Biblia imeandika watakuja manabii wa uongo. Kwa nini wachungaji wengi wanajiita manabii? Ndio swali lake hili.
Sawa, huenda tutakugusa huko kama muda utaturuhusu.
Huenda tutagusa muda ukiruhusu. Huyu anasema kwamba jina anaitwa Loveness, natokea Mbeya. Mungu awabariki sana kwa ibada hii njema. Na huyu anasema kwamba Mungu awabariki watumishi kutoka huyu hajasema jina lake vizuri, lakini anasema kwamba mchungaji, ninakupata vizuri sana, ubarikiwe sana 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 sana. Huyu anatokea Biharamulo Nyakahura. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, Mungu atusaidie. Huyu anatokea KKKT, Mungu atusaidie. Anatokea eneo la KKKT. Wengi tunatoa sadaka ya cheni za kurudi. Huyu unaona mahitaji yetu. Huyu anasema Aziza Nyuma KKKT Buza kanisani, anasema wengi tunatoa sadaka ya vitu labda cheni na nguo, na hilo pia itabidi utaligusia. Lakini unasema kwamba naomba kuuliza, je, ni sadaka gani ambayo ni sahihi kuitoa, ingawa leo mada yetu tunasema fanya kama alivyofanya ndugu huyo. Sawa, utagusia.
Hapo kwenye sadaka naona kuna mambo mengi.
Yeah.
Hapo itabidi turudi.
Itabidi turudi, sawa.
Sawa, ngoja mimi nisonge mbele kwa sababu shabaha yangu mimi ilikuwa ni
Sawa, ngoja nimalizie ujumbe mmoja hapa. Huyu anasema kwamba jina naitwa naona amejirudia, anasema Mungu awabariki sana. Tuendelee mchungaji.
Amina. Sasa tuliona Mungu alipokea dhabihu ya kondoo ya Abili. Na sasa niwasogeze mbele zaidi wasikizaji wangu au watazamaji wetu. Yule kondoo alikuwa anamfunua Yesu Kristo. Yaani yule kondoo aliyochinjwa na Abili alikuwa anamfunua Yesu Kristo. Yule kondoo aliyechinjwa na Mungu na wakavaa nguo, akachukua nguo zake kuwavisha Adamu na Hawa, ilikuwa ni Yesu Kristo. Sijui kama watu wanafahamu kwamba neno dini linamaanisha vazi kibiblia.
Neno dini ndio
Yaani Biblia inatambua dini kama vazi.
kama vazi.
Kwa hiyo kuna vazi ambalo tunapaswa kuvaa. Haya mavazi mengine tukiliovaa, haya kwa Mungu ni uchi. Ila kuna vazi ambalo ukivaa Mungu anakuona umevaa. Hilo ni neno lake. Yesu Kristo ni neno. Maandiko yanasema kwenye Yohana 1:1 kwamba yeye ni neno. Sivyo? Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye aliuliwa ili roho yake ije juu yetu, itufunike. Kwa hiyo tunapofunikwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndiye Roho wa Kristo, ndio tunakuwa tumevaa kama Adamu na Eva walivyovalishwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ukipata dini isiyolingana na neno, umepata dini inayokuonyesha ukiwa uchi mbele za Mungu. Sasa wasomaji wa maandiko wanaweza kukubaliana na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo kwenye sura ya 3 nadhani kwenye mstari wa 14 kwenda huko mbele, Mungu analilaumu kanisa la Laodikia ambalo ndio kanisa tulilomo, kwamba unasema umevaa lakini upo uchi.
Ndio. Upo
Maana yake hauna vazi, hauna Roho Mtakatifu. Sasa linakuwaje uchi? Linakuwa uchi kwa sababu lina ibada zisizozingatia neno. Kwa hiyo ibada yoyote unayoingia isiyoheshimu neno la Mungu, isiyozingatia neno la Mungu, hiyo ni ibada inayokufanya uonekane uchi mbele za Mungu. Lakini ibada yoyote unayoiendea ikiwa haizingatii neno la Mungu, inakupa moto. Yaani unapoondoa neno la Mungu, maana yake utaleta mafundisho ya wanadamu. Ukileta mafundisho ya wanadamu, hiyo ni kazi ya mikono ya wanadamu. Sasa ukirudi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 9, unajua sura ya 9 na ya 10 zinaongelea habari ya kutoa dhabihu kwa Walawi. Sawa sawa. Unaona sura ya 9 Mungu anapokea dhabihu ya Musa iliyokubalika kwa moto. Alafu ukienda sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, kuna watoto wa Haruni ambao walikuwa nadhani Nadabu na Abihu. Walikuwa ni makuhani kabisa, watumishi wa Mungu kabisa, ambao wamewekwa wakfu kumtumikia Mungu kabisa. Walienda wakatoa dhabihu, halafu kwenye ile dhabihu wakaleta moto wao. Yaani wakaleta mafundisho ya kwao, kazi ya mikono ya mwanadamu. Mungu anataka ateketeze, athibitishe dhabihu kwa moto wake, sio moto wako. Kwa hiyo walipopeleka moto wao, Mungu aliwalarua. Sasa hili lisomwe kwa maslahi ya wasikilizaji wetu.
Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana.
Ndiyo. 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 Moto, yani moto sio wa Mungu.
Wa kigeni,
moto wa kigeni.
Hayo ni mafundisho mageni
ndiyo, ambao yeye hakuagiza.
mbele za ambayo Mungu hakusema.
Ndiyo.
Kwa hiyo walifanya ambayo Mungu hakusema. Baada ya kufanya ambayo Mungu hakusema ilikuwaje?
Amen. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawara.
Yaani ule moto ambao ungedhibitisha dhabihu, Mungu abariki, ambao kwa kiwango kingine ndio, kwa kiwango kingine ni Mungu, Huo moto ulikuwa na hasira kali, uliwateketeza.
Nao ukawala wakafa mbele za Bwana.
Sasa hiyo ni onyo pia aliwahi kulitoa Nabii Amos mara fulani. Sasa sikumbuki kitabu gani alisema, Mungu yule mnayezani mnamtumikia, huyo ndiye atakayewaadhibu.
Namtumikia atakaye kuadhibu,
Sijui umeelewa. Yaani unapopeleka ibada kuwahubiria watu au unapoenda kupokea ibada ambayo imetokana na watu, yani si neno la Mungu, huyo Mungu mnayemfanyia ziaka ndiye atafanya biashara ya kuangamiza.
atakuadhibu ya kuangamiza.
Yaani kwa njia nyingine ni dhabihu ambayo Mungu hakuitisha, kama vile ambavyo nimesoma. Yaani watu kumtolea dhabihu ya mambo ambayo hajaitisha. Yaani unakuta kama kuna nyimbo hata tunaimba kanisani mwetu, yaani hata halingani na maandiko. Yaani
Nisebeni mwetu mwisho.
Ni kweli kwa hakika.
sadaka hizo unasikia wahubiri wanaitisha. Mungu hajaitisha kabisa.
Sasa ngoja tuguse na huku kabisa ambapo kwenye moto wenyewe wa kibandia.
Sawa, na kabla hujagusa bado tuna watu ambao wanatufuatilia na wanabarikiwa sana na kipindi hiki Amka Tumsifu Mungu. Na mtazamaji pia kinara kabisa ambaye umekuwa ni mmoja kati ya watazamaji makini ambao wanatufuatilia kwa kupitia nambari hizi 0655770996 na kufanya uweze kutuma ujumbe wako mahali kokote uliko duniani 0655770996. Moja kwa moja sasa, ngoja nitazame wadau wa karibu kabisa. Huyu anasema kwamba kwa majina anaitwa Max, natokea Musoma vijijini, nawatakia Jumapili njema, Mungu akubariki sana nawe pia. Huyu anasema kwamba naomba kila Jumapili bana muwalete hawa wachungaji, Patrick Kipara huyu pamoja na mchungaji Amos. Na huyu anasema kwamba kwa majina anaitwa Loveness kutokea Gongo la Mboto, mbarikiwe hapo studio, nawe pia Mungu akubariki. Mtumishi, naomba kujua Mungu alimfukuza Kaini baada ya kuua ndugu yake. Biblia inasema alienda kuoa. Je, alioa nani wakati yeye ni kizazi cha kwanza kutoka kwa Eva? By Mgata Iringa huyu.
Ngoja nimjibu haraka haraka.
Sawa.
Ukisoma kwenye kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo nadhani sura ya 5, utaona mara fulani maandiko yanasema Adamu alizaa watoto wengine wengi wa kike na wa kiume. Kwa hiyo Kaini alioa miongoni mwa ndugu zake. Hiyo ndio tumemalizana naye.
Sawa, huyu tumeshamaliza naye tayari. Unasema kwa majina anaitwa Luka Mika kutokea Chemba. Mchungaji ubarikiwe sana sana. Anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, mafundisho ni mazuri tena, baba wa imani. Nipo Shinyanga. Je, imeandikwa wapi? Naona huyu anagusia, wengi wanagusia sana sadaka. Anasema kwamba ibada njema, tunamwamini nani kati ya mafuta, uongo na zabihu ambazo zinatolewa? Huyu ndio ilikuwa swali lake hilo. Na mtazamaji, endelea kutuma ujumbe wako kuwa kinara wa kuweza kutufuatilia katika kipindi hiki Amka Tumsifu Mungu. Karibu sana Pastor Patrick.
Sawa, tumalizini, sogee hapo ni kabla ya kumpasia ndugu yangu Amos. Sasa haya mambo ya moto wa kigeni, yaani baada ya watu kupeleka mafundisho ya uongo alafu Mungu asiyaunge mkono, huwa wanalazimika kuleta Roho Mtakatifu wa bandia
Fanya kama alivyofanya nduguye.
ili ionekane kwamba Mungu kakubali. Naona Abihu na ndugu yake Nadabu walitoa ibada, walifanya mambo ovyo ovyo na Mungu hakukubaliana nao. Sasa wana wenyewe wakataka kuonyesha kwamba Mungu amekubali ibada yao, wakaleta moto wao wakateketeza. Mungu akasema msinitanie, akapita nao akaamba kwa moto.
Kawalamba.
Sasa tuna watu wengi leo ni wafu na hawajui, na tunasema haya ili umpate ufufuo, kwa sababu neno la Mungu linaleta ufufuo. Ukiona watu wananena kwa lugha kanisa zima, hiyo ni moto wa bandia. Yaani baada ya kukosa moto halisi wanaleta moto wa bandia. Sasa sikizeni kwa makini, maandiko hayajawahi kutuficha, na ujumbe ni fanya kama alivyofanya ndugu yako. Sasa ndugu zetu sisi sio wa kwanza kunena kwa lugha, sisi wa Kristo sio wa kwanza, wa kizazi hiki sio wa kwanza kunena Wapo waliotangulia kunena kwa lugha. Sasa hao waliotangulia kunena kwa lugha walituwekea utaratibu, Mungu aliwatumia kuweka utaratibu wa kunena kwa lugha. Sasa sikiliza maandiko yanasema nini kuhusu kunena kwa lugha.
Wakorintho wa kwanza sura 14 sura 27.
Ndiyo. Ndiyo, inasemaje?
Kama mtu akinena kwa lugha,
Kama mtu akinena kwa lugha, ni ruhusa kunena, ni ruhusa kunena kwa lugha? Wanene?
wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri.
Wanene wawili au watatu, isiwe zaidi, tena zamu kwa zamu. Sasa hayo ni maandiko. Huyo sio Patrick, huyo sio nani Masanja, wala sio Amos, wala sio Deme.
Masanja.
Huyo ni Mungu anasema hayo ndio mapenzi yake, kwamba wanene wawili au watatu, si zaidi. Tukiona leo ananena kuanzia mchungaji mpaka mlinzi wa mlangoni, wote mnanena kwa lugha, tunapaswa tujiulize, huu ni moto wa Mungu kweli au ni moto bandia?
Amen.
Sasa watu leo ndio nisema kule nyuma, hawajali yani ni nini wanaenda kufanya kanisani, ni nini wanaenda kuabudu, wanaenda tu zigizaga. Sikiliza, maandiko yalikuambia mpendwa, unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Yesu akasema kwenye Yohana 17:17, Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndio kweli.
Roho ni nini? Roho ni neno la Mungu. Yesu akasema hayo maneno ninayowaambieni ndiyo roho tena ndiyo uzima. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo ipo kinyume na neno inakufanya usimwabudu Mungu katika kweli, inakufanya usimwabudu Mungu katika roho.
Amen, amen, amen.
Sasa hiyo ni ibada mfu inayotengeneza mauti, ila watu hawajali. Hawajali. Wanacheza mchezo wa Kaini kwamba Mungu atake asitake atapokea. Yaani unadhani unamsaidia Mungu. Mpendwa, Mungu anakutaka kwanza. Mungu yeye anajali na anataka wanaojali, si watu wanaojiendea endea tu.
Sio watu wanaojiendea.
Usimwendee Mungu kwa kujiendea endea tu, kwa sababu jengo zuri, viti, mziki mkubwa, sio hayo, ni neno.
Sawa. Na asante sana Pastor Patrick.
Ndio.
Kabla tujaingia kwa mchungaji Amos, bado kuna watu wanatamani kutuma jumbe zao ni kupitia 0655 770796.
Ndio.
Namba sahihi kabisa hiyo 0655 770796. Narudia tena 0655 770796. Na itakufanya wewe kuwa ni mmoja kati ya watazamaji wa karibu kabisa ambaye unatufuatilia na kututazama. Karibu sana mchungaji Amosi, na huku tukikaribia pia kutazama, maana jumbe za watazamaji ni nyingi kweli kweli.
Sawa.
Ya, na muda wetu unazidi kuyoyoma, tumebakiza dakika chache tu ili tuweze kufikia ukingoni.
Ndio.
Karibu sana.
Sijui kama alikuwa amemaliza. Kabla.
Hebu endelea tu, sijali. Kama una nani nitaingia.
Ni dhabihu tu vile tunaongea kuhusu dhabihu. Kama Nadab na Abihu
Ndio.
Ndio.
nilikuwa nimenena hapo awali ya kwamba walipokuwa wakitoa dhabihu zao ilikuwa ni uigaji. Yaani ukiangalia mahali Mungu amefanya jambo fulani, unakuta kuna roho fulani ya kutaka kuiga.
Ndio.
Kama ukiangalia vizuri wakati wa na kuna kuiga kuzuri ambayo tunaongelea hapa, sababu kama Abili aliangalia Mungu akaiga kile ambacho Mungu amefanya, na Mungu pia akapatia Kaini fursa kuonyesha hata Mungu ni mtu wa Mungu, yani anapeana nafasi ya pili, hata ukakosea anapeana fursa ya kufanya kusahihisha.
Ndio. Akaiga. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna kuiga kwingine ambacho sasa kama hiyo na Nadab na Abihu, yani kujaribu kujionyesha vile umesema hapa ya kwamba kujionyesha hata sisi tunaweza.
Ndio.
Hata sisi unaona kama ndio hilo jambo bado ulikuta na kina na Dathan na Kora walifanya, kwa sababu pia hao walikuwa wako katika kabila la Lawi katika ukuhani, na wakasema kwani Mungu ananena tu na Musa?
Ndio walifanya, ndio. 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 Hata sisi.
Hata sisi pia tunaweza kuonyesha pia hata sisi tunaweza. Ndio unaona katika makanisa unakuta kuna watu ambao wanataka kuonyesha pia mimi ninaweza.
Si mchungaji tu anaweza kufanya ile jambo. Pia mimi naweza kuhubiri. Pia mimi naweza kuombea wagonjwa na wakapona. Ile sasa unajua haimtukuzi Mungu. Ndio unakuta sasa ndio unapata hiyo shida kama ya Nadab na Abihu. Mchungaji ametaja hapa akisema kuna watu wamekufa kiroho lakini hawajui.
Hawajui.
Wanaenda kanisani ila Mungu tayari anajua kifo maana yake ni kutengana na Mungu. Mungu aliwaacha kitambo zamani sana, Mungu hayuko pamoja nao. Na hiyo ndio unakuta yani maisha yao ukifuatilia sasa ndio unakuta ile maisha ambayo wanaishi ni maisha maovu, maisha ya dhambi ya siri. Ili hali wanadai wao ni Wakristo na mambo ambayo wanafanya ukichunguza katika maisha yao hakuna Mungu ndani mwake. Jambo ni hili ya kwamba kile ambacho tunamtolea Mungu ni nini?
Ni nini?
Je, kinalingana na neno? Ukiangalia Biblia, kama ukirudi katika Agano Jipya, pengine tutafika pale na mchungaji, ya kwamba unakuta kwamba kuna vile ambavyo baba zetu mitume ambapo tumewekwa wamewekwa yameandikwa kuwahusu. Je, ni makanisa mangapi yanawaiga?
Wanatekeleza, wanawaiga ndugu zetu.
Wanawaiga ndugu. Kanisa la kwanza kuna vile walipokea Roho Mtakatifu, walimgoja Mungu wakapokea Roho Mtakatifu. Kuna vile walibatiza. Je, tunabatiza vile? Kuna vile kanisa likuwa na dhambi. Yaani hata mtu angefanya dhambi kanisani, akiingia mlangoni, Roho akishuka anamweka wazi.
Shuka unakufa.
Lakini siku ya leo tumeiga hiyo mfano.
Ndio.
Sababu mambo haya Biblia inasema mambo haya yaliandikwa kwa ajili yawe mfano kwetu, tuweze kuyasoma, tuweze kuyaiga.
Kwetu.
Na hata Paulo anasema, nikisisitiza pia, Paulo mwenyewe ambaye ni mtume kwa watu wa mataifa alisema mniige mimi. Anamwambia Timotheo, angalia namna ninavyoishi,
Ndio.
niangalie. Alafu mahali pengine anasema nifuateni kama ninavyomfuata Kristo.
Kama. Ndio.
Paulo alifanyaje? Kama ni karama, vile ndugu anaongea kuhusu mambo ya karama, alifanyaje? Aliweka utaratibu upi kuhusu karama vile zinafaa kufanya kazi?
Ndio.
Kama ni wahuduma,
Ndio.
mhuduma anahitimu kukuwa mhuduma. Nini kinamfanya ahitimu kuwa mhuduma?
Ndio.
Kuhubiri injili ya Bwana Yesu Kristo. Je, akona hizo? Kwa sababu unakuta ana hizo sifa, unakuta kuna wahubiri siku ya leo kila mtu anadai yeye ni nabii, kila mtu anadai yeye ni mtume, kila mtu anadai yeye kule Kenya kuna mpaka makomanda, majenerali, na wanasema ni watumishi wa Mungu.
Sifa.
Na ukiangalia katika maandiko hakuna ofisi ya komanda katika maandiko.
Mioto ya kigeni.
Na asante sana. Inaonekana kule Kenya mambo ni mengi. Asante sana. Najua unatupitisha pia, unatupa uzoefu kule Kenya namna jinsi wanavyofanya.
Kabisa.
Na asante sana. Nashukuru. Lakini Mchungaji Patrick Kipala, najua una neno hapo unataka kuzungumza, lakini pia ngoja tuwape nafasi pia ya.
Wasikilizaji nao tuwasikize sawa.
Lakini hapo kutakuwa na maswali mawili ya ukingoni kabisa. Huyu anasema kwamba anaitwa Gabrieli Sylvester, anatokea Dodoma pale Mpwapwa. Mungu awabariki watumishi wa Mungu, mna mafundisho mazuri sana. Anasema kwamba Mungu awabariki sana kutoka Bukoba huyu. Anasema Bwana Yesu asifiwe hapo studio. Mungu awabariki sana. Anasema kwamba kwa kweli mafundisho ni mazuri, yananijenga kiroho na kunena pia kumenifundisha nijue zaidi kutoka kwa Pastor Kipala. Anasema kwamba anaitwa Pastor Anthony Boyo. Bwana asifiwe. Nafuatilia sana sana, Mungu aweze kuwabariki. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba Mungu atusaidie, maana watu wanaenda kanisani kwa mazoea na si kujionyesha, lakini sio kumwabudu Mungu. Ravnes kutoka Gongo la Mboto, huyu amekuwa ni mmoja kati ya wadau wa karibu sana leo. Lakini huyu anasema kwamba Mungu awabariki sana kwa jumbe zenu nzuri. Anasema tena, nitajuaje kama Mungu yupo pamoja nami kama nikiiga kwa mwenzangu kutokana na mada tulionayo? Huyu swali lake ndio hilo. Hebu unaweza kumjibu kwa ufupi sana sana.
Sawa. Kwanza, jambo la kwanza ni kujiridhisha kwa maandiko kwamba ulio yafanya Yanaungwa mkono na maandiko?
Yanaungwa mkono. Ndio.
Kwa hiyo ukishajiridhisha kwamba yanaungwa mkono na maandiko, wewe amini kwamba Mungu atakuja kudhibitisha hicho.
Amen, amen.
Kwa sababu Mungu huwa haliachi neno lake liende hivi hivi.
Liende hivi.
Ukitekeleza neno, Mungu lazima alithibitishe. Yaani ukifanya chochote ambacho ni neno kwa utukufu wa Mungu, lazima Mungu akubariki.
Naam, asante sana. Lazima Mungu akubariki. Huyu anasema kwamba anaitwa Rosemary kutoka Iringa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini anasema kwamba jamani, mafundisho ni mazuri kweli kweli, nawapata vizuri hapo studio. Mimi ni Ashirafu, nawapata vizuri sana. Mungu aweze kuwabariki. Jumbe ni nyingi kweli kweli na hatuwezi kuzimaliza zote, lakini maswali yangu ya mwisho kabisa kuelekea ukingoni, ni ujumbe upi sasa, nikianza na Mchungaji Amos ambao unatoa kwa kanisa la leo, ili kanisa liweze kufundisha watu namna jinsi ya kufanya kama anavyofanya nduguyo, kuishi katika maandiko na si kuishi katika maandiko ya kidunia.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Oh, jambo swali sijalipata vizuri, rudie tena.
Ni ujumbe gani ambao unatoa kwa kanisa la leo?
Okay. Kanisa la leo ujumbe naweza kuwapa ya kwamba chochote ambacho tunaweza ama tutendacho tuhakikishe kiko sawa na maandiko. Na tunapotoa dhabihu zetu tusitoe tu dhabihu kwa sababu ya kutoa. Na dhabihu ya kwanza ni wewe mwenyewe binafsi uhakikisha kwamba Mungu kile ambacho unatoa Mungu anaweza kukipokea. Wewe ujiweke katika nafasi ya Mungu. Kile ambacho naenda kutoa, kama mimi ni Mungu ningelipokea? Sababu Mungu anapokea tu kitu kinaweza kumridhisha Mungu ni neno lake. Huwezi kumtolea Mungu chochote. Anasema kuna mahali anasema sadaka zenu na yani ni kama uvundo, kwa sababu wanamtolea kitu ambacho ama kuna mahali anasema hata nyimbo zenyu ni kelele. Yani Mungu si wa kumtolea chochote. Ana vipimo vyake, ana viwango vyake, ana njia ambayo amepeana.
Ndio.
Njia ambayo amepeana ni neno lake.
Ndio.
Amen.
Vile neno linavyosema, ukitoa dhabihu yako sawa sawa na maandiko, hakika baraka lazima zifuate.
Naam, hakika baraka lazima ziwafuate. Karibu sana.
Ndio. Basi mimi nimalizie tu kwa kusema ndio, na muda umeshaisha.
Najua na mengi. Ndio, najua na mengi sana kuzungumza, ndio.
Mimi niseme hivi kwamba nikiwa nimekaa pale pale kwa fanya kama alivyofanya ndugu yako. Tuna ndugu. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni ndugu yetu.
Kabisa.
Ni ndugu miongoni mwa ndugu wengi. Kristo alihubiri Injili. Kwa nyinyi wahubiri mnapaswa muangalie Yesu Kristo awe kielelezo chetu.
Kabisa.
Alisema jifunzeni kwangu.
Ndio.
Lakini hata ambaye siye mhubiri, mtu wa maisha ya kawaida, anapaswa muangalie Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema Yesu kabla hata hajaanza kuhubiri Injili akiwa mtoto mdogo, maandiko yanasema kila alichokifanya alifanya kama ilivyoandikwa.
Kabisa.
Yaani Yesu Kristo alizaliwa hekaluni Bethlehem kama ilivyoandikwa. Siku ya 8 akaenda kutahiriwa kama ilivyoandikwa. Kila alichokifanya Yesu ilikuwa kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo tunapaswa tujifunze hapo kwamba kama ni kuabudu, tuabudu kama ilivyoandikwa.
Amina.
Kama ni kuvaa, tuvae kama ilivyoandikwa. Kama ni kuomba, tuombe kama ilivyoandikwa. Kama ni kutoa sadaka, tutoe sadaka kama ilivyoandikwa. Hivyo ndivyo alivyofanya ndugu yetu. Fanyeni kama alivyofanya nduguyo. Fanya kama alivyofanya nduguyo. Kwa hiyo ndugu yetu ni Yesu Kristo, lakini pia tuna ndugu zetu mitume. Mitume anatuambia sisi ni ndugu zenu na nyinyi ni ndugu zetu. Kwa hiyo kiwango cha ibada ya watu wa mataifa, kiwango ambacho Mungu ameweka cha ibada ya watu wa mataifa ni kiwango cha kanisa la Pentekoste. Kwa hiyo ibada yoyote isiyolingana na ile iliyotokea pale Pentekoste, siku ya Pentekoste, na ikaendeshwa na hao waliokuwepo siku ya Pentekoste, hiyo ibada sio sahihi. Hata kama inakuvutia, una masurufu nayo na Inakupa heshima, wanasema inakuweka mjini. Lakini
Imekuweka sokoni.
kama hailingani na ile ya ndugu zetu, imekula kwako
Naam, asante sana. Kama hailingani na ndugu zetu, imekula kwako. Na sote tunamtukuza Mungu mmoja na tunamwabudu yule yule jana, leo na kesho.
hata milele.
Hata milele. Unaweza kumalizia tu.
Amina. Sawa.
Naam, asante sana Pastor Patrick Kipara. Lakini huyu simu anasema Moses kutoka Mpanda Katavi, Santa Maria. Mungu awabariki sana kwa kipindi kizuri watumishi wa Mungu. Najua watazamaji mmebarikiwa sana sana na jumbe za leo, lakini pia na mada ambayo ilikuwa mezani, fanya kama alivyofanya nduguyo. Najua kuna kitu umejifunza, kama ndugu yako anafanya mema, basi unaweza ukaiga yale mema, lakini sio mabaya.
Sio mabaya.
Na mimi leo nitajifunza zaidi.
Ila unaweza ukaiga mabaya kama ndugu yako ni wale wabaya.
Wabaya kwa wabaya.
Kwa sababu maandiko yamesema wana wa Mungu ni dhahiri na wa ibilisi nao.
Ndio. Ndio. Si kwamba mtu mbaya ukiona ni mbaya inabidi yeye ndio umfanye aige yako mazuri.
Ndio shabaha.
Ndio.
Lakini unajua kondoo anazaliwa akiwa kondoo na nyoka anazaliwa akiwa nyoka.
Anazaliwa inatosha. Sawa, Mchungaji Patrick Kipara kutoka katika kanisa la Ijue Ile Injili ya Asili pamoja na Mchungaji Amos kutoka kule Kenya, mkihakikisha kazi ya Bwana inaendelea.
Na ndugu yangu. Ndio. Ndio.
Mungu awabariki sana na hongereni kwa namna jinsi ambavyo mnalisogeza hili gurudumu.
Amina, asante.
Watu wakihitaji kuwapata sasa kwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kuwapata kwa njia ya mawasiliano inakuwaje?
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii tupo YouTube tu nadhani ndipo tuliko.
Ndio.
Unaweza kuandika Ile Injili ya Asili utatupata. Lakini pia kwa mawasiliano ya kawaida huenda ukataka tuwe na ushirika na maongezi na maswali na majibizano. Tuna namba za simu unaweza kututafuta kwa hizo.
Ndio.
Tuna 07 65 0 3 3 8 8 7. Narudia tena 07 65 0 3 3 8 8 7. Lakini pia tuna laini nyingine unaweza kutafuta kwa 06 92 7 8 4 1 1 1, yani moja mara tatu.
Ndio.
Narudia tena 06 92 784 1 1 1. Kwa hizo tatupata tu, na huenda ukikuta labda tukawa kwenye mambo ya huduma, unaweza kututafuta tena au ukatuandikia ujumbe mfupi na sisi tukija tutakutafuta tena.
Naam, asante sana na imani watazamaji wamesikia namba hiyo ya simu, lakini pia Pastor Amos, Mungu akubariki sana. Na huenda tutafika Kenya kule.
Amina. Karibuni pia Kenya tuna channel pengine ya ungetaka kujua pengine ya YouTube.
Ndio.
Ndio.
Ukibonyeza pale kwenye YouTube unatafuta BBM Gospel
Ndio.
.org utapata mahubiri yetu pale, na mchungaji Wycliffe Kabelo anahubiri pale. Kuna wahuduma wengi, nipo pale.
Ndio.
Utapata mambo mengi zaidi.
Na watu watafika kwa karibu zaidi kule kuwaona na ibada ikiendelea na namna.
Kabisa. Yeah.
Ndio.
Mimi nitakuwa wa kwanza basi kufuatilia.
Karibuni sana.
Naam.
Uzuri ya pale tunahubiri kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Sasa pia ujumbe unaupata pia.
Ndio.
Naam, asanteni sana. Mungu awabariki kwa kuweza kuitikia wito kuwa hapa
Amina.
Asante.
katika kipindi Amka TumsifuMungu.
Amina.
Tulianza kwa njia ya maombi na sasa tutamaliza kwa njia ya maombi.
Amina. Basi hebu tuombe. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunao shukrani na sifa na utukufu mbele zako kwa jinsi ambavyo umetuongoza Bwana. Asante kwa ajili waliokuwa wakitutazama na kutusikiliza. Tunaamini kuna kitu fulani umesema kuwahusu. Hebu kiwe baraka kwao, hebu kiwe uzima kwa milele kwao, hebu kiwe uponyaji kwao na kiwe ushindi kwao. Tunatamani Bwana kufanya kama ulivyofanya wewe, na ndipo tumewaambia wanao na binti zako kwamba wafanye kama alivyofanya ndugu yetu ambaye ni wewe. Tujalie neema hiyo ya kufanya kama ulivyofanya wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Nikushukuru sana kwa yule mtazamaji ambaye ulikuwa kinara wa kwanza kabisa na kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki Amka TumsifuMungu. Ulikuwa nami Andrea Musimasanja. Mungu akubariki sana, endelea kuwa nasi na kuselelea matangazo yetu kile ifikapo Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Lakini pia Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Kule YouTube unaweza kuandika Amka TumsifuMungu ama Habari Star TV na utatupata, lakini kupitia matangazo haya moja kwa moja mubashara, kituo chako bora hiki Star TV kinakuletea matangazo haya kila siku. Unaweza ukaendelea pia kubarikiwa na kuwa mdau wa karibu kabisa. Nikutakie Jumapili njema, lakini pia niwashukuru wote waliohakikisha matangazo haya na kufikia mahali kokote uliko. Bye bye. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili nyingine.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV.